Info Channel. Subscribe now.
Haitokuwa sio sehemu yake.
Abdulrazak, makaburi yamefufuka kwa sababu umeweka wazi kabisa kwamba yule ambaye Diva alikuwa anaona ni mmoja ambaye ameshiriki kuvunja ndoa yake, ndiyo wewe ulikuwa unajua walikuwa una urafiki mkubwa na Dida na hata kukatokea ugomvi na Dida. Kwa kumbe Diva alikuwa sahihi kwa ajili alikuwa anatetea ndoa yake na akaona kumbe kuna watu ambao walikuwa wana snitch ndoa yake ambaye yeye alikuwa pia ni mmoja wa wasuluhishi kati ya wewe na yeye.
Nafasi ya Dida iliingia kuweka wazi ya kwamba huyo unayemdhani ana mahusiano na mume wako sio.
Wangeachana urafiki pale pale. Kwa nini hawakwenda?
Hawakuachana kwa sababu wote hawa ni watu wazima na walikuwa wanatetea ndoa. Haikuwa ni ugomvi kusema kwamba watu waachane wagombane vitu gani, hapana. Mwisho wa siku unajua hata yule dada pia tulikwenda mahakamani, tukafikishana mahakamani, akakubali kwamba haya mambo hayako hivyo, jambo likaishaga vizuri kwa kila mtu, aliyekuwa mke wangu, yule dada mwingine na Dida. You understand? Kwa hiyo haikuwa lazima watu wagombane kupitia mimi, hapana, isipokuwa tu kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwa mke wangu, watu wengi walijuana. You understand? Wakaunga urafiki, wakaunga udugu, maisha yakaendeleaga. Na Dida mimi leo nimesema ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaipigania sana ndoa yangu. You understand? Ili ikawe sawa sawa. Mpaka kuna kipindi kukawa kuna tofauti kati yake yeye na aliyekuwa mke wangu, lakini baadaye zile tofauti ziliisha, maisha yakaendelea. Hayo ni mapito tu katika maisha, you understand? So leo tusherehekee maisha ya Dida Shaibu.
Kwa hiyo kitu ambacho pia utakikumbuka kwa Dida mpaka ni kwa sababu alikuwa ni mmoja aliyekuwa anataka sana sana suluhu ya wewe na aliyekuwa mke wako mwewe vizuri.
Dida alikuwa ananiambia mara kwa mara, sitomuongelea uongo, huyo aliyekuwa mke wako ni mwanamke anayekupenda, na wewe nakuona ndugu yangu unampenda mwenzako, msiachane. Kama kuna gomvi jaribu kukaa mzungumze. Wallahi nawapieni, Dida alikuwa ni mtu wa kwanza kuitetea ndoa yangu.
Unaonaje sasa Abdulrazak, kama kweli unataka kuenzi yale mazuri ya Dida na alikusii kabisa huyu anakupenda na wewe unapenda usiachane, unaonaje kwa ajili ya kumwenzi ukafanya taratibu za kumrudia?
Za kumrudia Diva the Boss,
Kumrudia nani? Leo hapa tunasherehekea maisha ya Dida. Kiukweli leo tunazungumza maisha ya Hadija Shaibu, tubaki humo, na miongoni mwa hayo ni kutetea ndoa zetu zote kwa ujumla, sio ndoa ya mtu mmoja tu, ni ndoa zote kwa ujumla. Hata wewe pia kupitia historia yangu una haki ya kutetea ndoa yako, sababu Dida alipenda tubaki na ndoa zetu katika namna bora. Kwa hiyo sisi sote hapa tuna haki ya kutetea ndoa zetu, si mimi peke yangu.
japo upo kushoto na yeye yupo kulia, dada Diva.
Aliyesema nani?
Wewe uko kushoto, uko kulia, na umetangaza ndoa na umefunga ndoa, so hakuna chochote ambacho umekikumbuka kizuri kutoka kwa Diva the Boss?
Unajua mimi Alafu unajua mimi sijawahi kusema kokote pale kama mimi na Diva tumegombana ama tumeachana. Mimi sijawahi kusema hicho kitu. You understand? Kwa hiyo labda kama kuna mtu kasema, huyo ndo aulizwe tumeachana wapi ama tumerudiana wapi. Lakini mimi binafsi kupitia mimi mwenyewe mdomo wangu sijawahi kusema wazi kokote kwamba mimi na Diva tuko pamoja ama mimi na Diva tumeachana. Lakini jamani, leo sio siku ya kumzungumza Diva hapa. Leo tunamzungumzia Dida.
Tusikie hii kwanza.
Okay, nasikia kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa kuna process za kutarikiana baina yako wewe na mkeo, lakini kwenye kumuenzi ama kusherehekea maisha ya dada yetu kipenzi Dida, nini ambacho wewe unaweza kukifanya kutokana na hizi processes zinazosemekana za taraka zipo between wewe na aliyekuwa mkeo, kama vile ambavyo wewe unaita?
Mimi mara nyingi sana inapotokea misiba kama hivi lazima nimtafute, niwe naye, sababu namjua moyo wake huwa hawezi tafarani za misiba. Na hata kwenye msiba wa Gardner tuligombana, lakini kwenye msiba tulikuwa pamoja. Hapa msije mkashangaa naongea hivi, pengine kwenye gari yupo. Nimesema tu.
Kuna jambo hapo.
Nimesema tu. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba nimesema pale mwanzo Imelda, misiba inakutanisha watu. Misiba inaondoa tofauti. Ndio maana mimi binafsi hata leo hapa nimemtamka jina lake wazi Diva, baada ya muda mrefu sana. Leo ndo nimemtamka jina lake. Kwa maana ya kwamba misiba inakutanisha watu na kuondoa tofauti. Mimi nasema kwamba Wasafi imefiwa, Diva pia amefiwa, kwa sababu ni miongoni mwa staff wenzake. You understand? Kwa hiyo kupitia hii huko alipo pia nimpe pole. Mimi kama Davis, kama Sheikh Abdul Razak, lakini pia nikiwa sehemu ya EFM niseme kwamba Wasafi mmefiwa, Diva umefiwa, pole sana.
Abdulrazak.
Huoni kwamba Abdulrazaki, huoni kwamba kwa kumwenzi marehemu Dida kama mtaweka mambo yenu sawa sawa, na umesema kwamba talaka haijatoka na hujatoa na hujawahi kusema sehemu yoyote kwamba umeachana na Diva the Boss, huoni kwamba kama utafanya process za kuweza kurudiana naye mtakuwa mmemfanya hata marehemu alikuwa akipambania ndoa yenu kwamba aendelee kufurahi huko alipo?
Sasa unajua hili jambo ni pana vitu vingi sana. Na leo sio siku yake. Mimi nafikiri leo ni kumzungumza sana Dida. Lakini pia niwakumbushe tu, siku chache za nyuma hapa ametangaza kurudi kwenye dini yake ya Kikristo. Umefahamu vizuri eh? Na mimi ni Muislamu lakini pia ni Sheikh.
Ni kweli.
Sasa peke yake hapo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Inawezekana amezungumza kweli, amezungumza kwa hasira, anajua yeye na Mungu wake, lakini Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna. Leo tunamwombea Dida pia.
Mimi naomba niweke swali moja zuri tu hapa la mwisho, na wengine labda watauliza, mimi kwangu litakuwa la mwisho. Ni umesema kwamba kwa baada ya muda mrefu leo ndo umelitaja jina la Diva. Ndani ya moyo wako umejisikiaje?
Mweusi mweupe huu hapa kabisa unauona.
Moyo wako unasema nini Abdulrazak?
Watu mjini wanasema Abdulrazak hatoki kwa Diva.
Aseme.
Adhana inaadhiniwa jamani, tusubiri kidogo.
Sheikh Abdulrazak, mimi nataka ni
Hapana.
Ngoja kidogo adhana imalize.
okay,
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Gangana Info Channel. Subscribe now.